Mvua ya saa chache yatia hasara kubwa Dar. Mvua ya saa chache iliyoanza mida saa 9 usiku pande mbalimbali za jiji la Dar es Salaam na ambayo inaendelea kunyesha imeonekana kutia hasara kubwa kwenye maeneo hayo kwa kuharibu makazi ya watu ikiwemo nyumba za biashara na makazi. Mwandishi wetu Richard Bukosi alizunguka maeneo mbalimbali kuangalia athari zilizosababishwa na mvua hizo, ambapo akiwa pembezoni mwa mto Mbezi eneo la daraja la Bondeni linalotenganisha kituo cha daladala cha Bonde na Tanki Bovu, alishuhudia nyumba za kifahari zikiwa zimebomolewa na maji ya mvua hizo. Mwanahabari wetu aliwashuhudia waliokuwa wakazi wa nyumba hizo wakiwa wamejawa na simanzi huku wakihaha wasijue la kufanya, wakati nyumba walizokuwa wakiishi zikiendelea kubomolewa na maji yaliyokuwa yakifoka kama yanachemka jikoni, huku vitu kadhaa vya thamani vikionekana kuondoka na maji. Habari imeletwa kwenu na mwanahabari wetu Richard Bukosi ambaye anaendelea kusaka matukio hayo mji mzima na kuwaletea watazamaji wetu. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahaki Mpate.
Umeshafika utoa wapi?
Wewe umetoka mbali.
Ndio maana yake kaubeba juu kwa juu kaja kuisimika hapo.
Huu umetoka mbali.
Kwa mtikiko.
Ile jamani, ile nyumba ilikuwa na bati juu.
Ilikuwa na bati,
Na watu na hii.
Walikuwa wanakaa pale, kuna baadhi ya watu wakaa.
Kwa wangu hata mtu wangu hata kwa Mbagala huko.
Bwana baa barabarani.
Yule pale kakosa kitu yule aje kwako. Yule pale yule pale. Yule kimnene. Aje kwako. Mwanangu
Ndio zimetoka hizi.
Bajaji.
Hapa ipo na watu.
Tengeneze kingo kama
Kama
bora tu
ya kutosha.
Sasa angalia kama kingo kama nitaanzia hapa.
Wewe ndio aunge hapa hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.